Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Ni dhahiri kwamba Watanzania wengi ambao wakuta wamemaliza kidato cha sita na wengine ambao wana sifa za kwenda vyuo vikuu wanatamani sana kupata mikopo ya elimu ya juu ili tuweze kuwa na wataalamu wa fani mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, mikopo hii inapotolewa tumeweka riba kubwa sana ya asilimia 15 ambayo ya sheria ya 2016 na penalty ya asilimia 6. Tunakuta wanufaika wengi ambao ni watoto wa familia maskini wanashindwa kulipa au kubeba hii burden. Ni lini sasa serikali italeta mabadiliko ya sheria hii walau tupeleke kwenye single digit kwa maana ya asilimia 8 au 5 ili tuwe na lengo la kutoa wajuzi na sio kugeuzwa kama chanzo cha mapato? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ningependa kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, swali lake la nyongeza ukiangalia kwa kiasi kikubwa haliendani na swali la msingi, lakini kwa sababu ya umuhimu wa masuala ya bodi ya mikopo, ningependa kwanza kuonyesha kwamba mwombaji wa kwanza anasema wanafunzi wote wapate mikopo, lakini mwombaji wa pili anasema makusanyo yapunguze. Mheshimiwa Spika, lengo la kuanzisha mfuko huu wa mikopo ilikuwa ni kwamba watu wafanye marejesho, mikopo ijiendeshe yenyewe kama vile revolving fund, yaani male marejesho yatosheleze kukusanya kuwapatia wanafunzi wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ukiangalia hata sasa tumefikia makusanyo ya mikopo yanachangia asilimia 46 ya bajeti ya mikopo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba umuhimu wa kurejesha mikopo upo, na Mheshimiwa Spika, asilimia 15 ambayo mwanafunzi anakatwa anabaki na asilimia 85 ya mkopo wake. Tukumbuke kwamba mkopo wa bodi ya mikopo ndio ulitangulia kabla ya mikopo mingine, na kanuni za utumishi makato ni mpaka theluthi moja, mtumishi anatakiwa abaki na theluthi moja ya mshahara. Kwa hiyo ningewasihi tu wanaochukua mikopo waone umuhimu wa kulipa, na wale wenye fedha wasisubiri kukatwa hiyo asilimia 15 15, ili wanafunzi wengine waweze pia kunufaika kama wao ambavyo walinufaika wakaweza kupata ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningeomba sana waheshimiwa wabunge watusaidie kutoa elimu kuonyesha umuhimu wa kurejesha mikopo, kwa sababu marejesho hayo ndiyo yanawasaidia wengine kupata.